Karibu Beda Msimbe Television. Karibu kwenye kipindi cha Kahawa na Beda Msimbe. Leo tumetoka nje, tumekwenda kidogo mbali na studio kwa ajili ya kutaka kujua mambo mengi yanayohusu afya za wanaume. Tuko na Dr. Mahenda ambaye atatusimulia kuhusu tezi dume na kuondoa mashaka ambayo wanaume wanayo kuhusu ugonjwa huo na namna unavyoweza kutibika na kupona. Karibu Dokta.
Asante sana ndugu Beda Msimbe kwa kunikaribisha kwenye kipindi chako cha kahawa na Beda Msimbe.
Ndio.
Mimi naitwa Dr. Deogratius Emmanuel Mahenda, ni daktari bingwa wa magonjwa ya mfumo wa mkojo na uzazi. Na leo tunaenda kujifunza tezi dume ni nini, sababu zake ni kitu gani, watu gani ambao wanaweza kupata matatizo haya, dalili zake na hatimaye njia zinazotumika kutibu.
Labda tuanze kujua nini tezi dume.
Tezi dume ni kiungo cha binadamu wa kiume. Mwanaume yoyote anapozaliwa anakuwa na tezi dume, na tezi hili linapatikana kwenye shingo ya kibofu cha mkojo. Kwa kawaida ukubwa wake unakuwa kati ya gramu 15 mpaka 20, na ni tezi ambalo lina faida kubwa kwa mwanaume kwa sababu wakati wa kujamiiana majimaji yanayotoka mojawapo yanatoka kwenye tezi dume ili kuweza kunururisha zile mbegu ambazo zinatakiwa kwenda kwenye mji wa mimba na kutengeneza mtoto.
Kama kiungo hiko ni muhimu sana, kinatokeaje kikaathirika kikaanza kupata matatizo na mpaka tunapata kitu kinaitwa ugonjwa wa tezi dume?
Tezi dume si ugonjwa, lakini ugonjwa linabadilika kuwa ugonjwa pale ambapo kunatokea mabadiliko ya ukojoaji. Na mabadiliko haya wanaume wanaweza kuyaanza kuyahisi kuanzia umri wa miaka 40 na kuendelea. Katika kifiziolojia, mwili wa binadamu unatengeneza seli kila siku, na seli zingine zinafika mahala zinafika mwisho wake wa kuishi, kwa mwili ukatengeneza namna ya kuziondoa zile seli ambazo zimezeeka na kufa. Na pia tezi dume zile chembe hai zake huwa zinazalishwa kila siku, nyingine zinazeeka zinakufa. Kwa mwili umeweka balance kati ya kinachozalishwa na kinachokufa. Sasa ukifika umri wa miaka 40, hii balance inapotea. Uzalishaji unakuwa zaidi kuliko zile chembe chembe hai ambazo zinakufa. Sasa kwa kufanya hivyo, ukubwa wa tezi unaongezeka siku hadi siku. Kitu kingine kinachochangia ni vichocheo vya kiume. Kuna kichocheo kinaitwa testosterone. Hiki kinachangia sana ukuaji wa tezi dume, hasa umri unapofika kuanzia miaka 40 na kuendelea. Vitu vingine vinavyochangia, wale ambao walipata kuumwa magonjwa ya kujamiana, watu wamezoea kusema magonjwa ya zinaa. Kwa mfano mtu aliumwa gono, au aliumwa chlamydia, au aliumwa trichomona na magonjwa kama hayo ambayo yaliathiri tezi dume. Hii inatokea sana kwa vijana ambao wako kwenye hali ya kujamiana sana, sema sexually active, ambao wanaweza kupata haya matatizo ya magonjwa ya kujamiana. Wana high risk, wana uwezekano mkubwa wa kupata tezi dume hapo baadaye. Lakini pia mambo ya vinasaba, kama babu alipata, baba akapata, kuna uwezekano mkubwa pia na mtoto naye akapata.
Sasa huyu ni mgonjwa, yaani tusichukulie kama sasa tezi dume lishaanza matatizo. Ni nini hasa, yani mtu akipata dalili gani hasa anaweza kusema kwamba sasa ana tatizo la tezi dume?
Kwanza kabisa, kwa kawaida mwanaume Ukojoaji una kiwango fulani katika masaa 24. Kwa mfano, mtu anaweza akaamka asubuhi alfajiri ile akakojoa mara moja, akaenda kwenye shughuli zake, ikifika katikati mchana anaweza akapata mkojo, na wengine baadaye anaporudi kwenye nyumbani kwake anapata mkojo kwa mara 3 mpaka mara 4. Unaweza kukuta mtu ambaye anaanza kuonyesha mabadiliko ya ukojoaji inakuwa ni tofauti na vile ambavyo alikuwa zamani. Cha kwanza, safari za kukojoa zinaongezeka zaidi ya mara 4, na wakati mwingine maongezeko yanakuwa sana wakati wa usiku. Inaweza kutoka zaidi ya mara 3, 5 mpaka 6 kulingana na mgonjwa mmoja hadi mwingine. Dalili nyingine ni kupata hisia kali za mkojo kiasi ambacho hata kuahirisha inakuwa ngumu. Na asipokuwa makini unaweza kujikuta mkojo unaanza kutoka wenyewe bila control, bila udhibiti, mkojo unatoka wenyewe. Watu wengine wanakuwa na mkojo ambao unatoka hafifu, na ili utoke lazima atumie nguvu kusukuma ndio unaanza kutoka, na mwishoni anaona anamaliza kwa matone matone na anahisi mkojo umebaki kwenye kibofu haujaisha. Hizi ni dalili ambazo mwanaume yoyote akizipata lazima zimsukume kutafuta ufumbuzi wa tatizo lake, na hapo ndio mwanzo wa dalili za tezi dume zinakuwa zimeanza kutokea.
Sasa umeshakuwa na dalili hizo zote, matibabu yake ni nini?
Tiba ipo, lakini cha kwanza kabisa lazima kuona wataalamu wa afya kulingana na mahali ulipo, lakini ni vizuri ukimwona mtaalamu wa bingwa wa magonjwa ya mfumo wa mkojo, yeye anaweza akakupa suluhisho la tatizo lako kwa uharaka na kwa usahihi zaidi. Lazima kufanya vipimo ambavyo ni vya kawaida, havina madhara yoyote, havina maumivu yoyote, wala si kama vile ambavyo zamani watu walikuwa na wasiwasi kwamba lazima ukifika kwa daktari basi kidole kitumike. Lakini sasa hivi kuna vipimo vya damu, vipimo vya mkojo na kipimo cha ultrasound. Hivi vinaweza vikatupatia mwanga kwamba huyu mtu ana tatizo kiasi gani. Lakini pia kuna kipimo cha kuangalia spidi ya ukojoaji, unakojoa kwa spidi gani, sababu kuna kiwango cha spidi ya kawaida ambacho binadamu anatakiwa aweze kukojoa. Kwa kawaida tu ni kwamba unapobanwa na mkojo, haijalishi umejaa kiasi gani kwenye kibofu, kwa sababu uwezo wa kibofu kutunza mkojo ni mpaka nusu lita, kwa maana ya mililita 500 mpaka 600 watu wengine. Unatakiwa ukojoe pungufu ya nusu dakika. Pungufu ya nusu dakika, kwa maana pungufu ya sekunde 30 mkojo huo umeisha kwenye kibofu. Sasa ukiona unaanza kukojoa sekunde 40, dakika zaidi ya dakika, jua kuna tatizo kwenye utokaji wa mkojo. Kwa hiyo ultrasound itatuambia ukubwa wa tatizo, kwamba tezi ina size kiasi gani. Kumbuka tulisema kiwango cha kawaida ni gramu 15 mpaka 20. Unaweza kukuta tezi na gramu 100, ina gramu 200. Hii itatusaidia sisi wataalamu ni tiba gani tukupatie kulingana na ukubwa wa tezi.
Una aina gani ya matibabu?
Matibabu yamegawanyika katika maeneo matatu. Eneo la kwanza, kulingana na dalili za mgonjwa, kwa sababu mgonjwa anapokuja, anaposema zile dalili tunamweka katika mgawanyo wa aina tatu. Wako ambao dalili zao ni hafifu, hawa watahitaji ushauri. Pengine mtu nyakati za jioni akitumia vimiminika kwa wingi, yawezekana kuwa maji, chai, juisi. Kwa wale wanywaji wa vilevi, yawezekana ni kilevi amekunywa. Hawa wanapata labda kuwa na safari nyingi sana za kukojoa usiku. Lakini akipunguza hivi vinywaji, akawa anakunywa maji akalimit labda nusu lita au glasi moja mbili, analala mpaka asubuhi, huyu ni ushauri, anabadilisha mtindo wa maisha. Lakini wako ambao wana dalili za kati, hawa wanahitaji matumizi ya dawa. Kuna dawa ambazo akizitumia anakuwa hana matatizo yoyote, anarudi na kukojoa kawaida kama ilivyokuwa zamani. Lakini ubaya au uzuri, dawa hizi zinatumika kwa muda mrefu sana. Wakati mwingine anaweza akatumia almost maisha yake yote mpaka pale zitakapokamilika.
Taa sasa ndio kunaweza kuwa na plani nyingine. Wako ambao wanakuja na dalili kali ambazo zimeambatana na madhara ya ugonjwa. Mfano, amekojoa damu, ametengeneza jiwe kwenye kibofu cha mkojo, amekuwa na ngiri kwa maana hernia. Wengine wanatoka bawasiri kwa sababu lazima atumie nguvu kupushi mkojo, anatengeneza bawasiri zinatoka. Wengine hata figo zimeanza kutokuweza kuwa na uwezo mzuri wa kuchuja na kutenganisha kati ya taka mwili ili zisitoke kwenye mkojo na damu safi iendelee kuwa na mzunguko mwilini. Wengine anafika hatua sasa kibofu anashindwa kukojoa kabisa, mkojo unabana, hawezi kutoa mkojo. Hawa matibabu yao sasa yanahitaji upasuaji, kuondoa tatizo na hatimaye anarudi kawaida.
Huu ugonjwa je, huwa unajirejea?
Kwa baadhi ya wagonjwa ugonjwa unaweza ukarudi kama Mungu amempa uhai wa kuishi miaka 10 au zaidi. Ile tezi inajijenga tena. Kama nilivyokuambia, binadamu chembe hai hizi zinazalishwa kila siku. Sasa mahali tukifanya upasuaji wa kutoa tezi dume huwa tunatoa ile sehemu ambayo inazibisha mkojo, lakini lile gome lake la nje huwa linabaki. Sasa hili gome lina uwezo wa kuchipua tena, chembe hai zikatengenezwa tena na kurudisha lile tezi kama lilivyokuwa zamani kabla ya upasuaji. Kwa hiyo miaka 10 au zaidi, tatizo linaweza likajirudia na mtu akaanza kupata dalili zile zile kama alikuwa anazipata awali.
Wanasema mtu akishakuwa na ugonjwa huu shughuli za jamii haziwezi kufanyika. Kweli?
Si kweli. Bahati mbaya sana watu wengi wanaopata changamoto hii ya tezi dume umri pia unakuwa umeenda. Wengi wana miaka 60, 70, 80. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu ya umri shughuli zilishakoma zamani au zilikuwa hafifu tangu zamani, lakini upasuaji wake au matibabu yake hayana madhara kwenye shughuli za kijamii. Japokuwa kuna changamoto moja tu ambayo mtu akifanyiwa upasuaji wa tezi dume aghalabu sana kupata mtoto. Aghalabu sana kupata mtoto.
Kwa nini?
Mifumo inakuwa imebadilika ya utokaji wa zile mbegu. Mara nyingi mtu akijamiana lazima mbegu zitoke ziende kwenye mji wa mama. Lakini kwa mtu ambaye amefanyiwa upasuaji wa tezi dume huwa zinarudi ndani ya kibofu na baadaye anakojoa mkojo pamoja na zile mbegu. Kwa hiyo kutengeneza ujauzito au kutengeneza mimba inakuwa ni mara chache sana kutokea.
Kwa hiyo hofu yao ni sahihi.
Hapana, shughuli za kijamii zinafanyika. Sasa mtu kama ana miaka 60 anataka mtoto, wachache wapo, lakini walio wengi habari za kuwa na mtoto zinakuwa zimepotea. Labda itokee bahati mbaya huyu wa miaka 40 huyu, yeye ndio changamoto.
Sasa wewe unafikiri kama daktari bingwa, je, chanzo kinajulikana? Na kama chanzo hiki kinajulikana, hawa wanaume wa makamo na wengine ambao wanaweza kupata wanatakiwa wajiandae namna gani na maisha yao ya baadaye?
Tatizo la tezi dume ni tatizo la, naweza kusema la kifiziolojia, kwamba umri, hasa walio wengi umri. Walio wachache hizi mambo ya magonjwa ya kujamiana kwa vijana, ushauri ni kwamba wacheze salama, wasiweze kupata magonjwa ya kujamiana ili baadaye wakapata tatizo la tezi dume katika umri mdogo wa kuanzia miaka 40 na kuendelea. Kwa watu wazima ambao ni miaka 60 na kuendelea, kwa sababu ya umri hakuna namna ya kuepuka. Cha msingi ni kuwahi mapema kufanya vipimo kabla dalili hazijaanza ili kupata ushauri wa maisha gani aweze kuyaishi.
Na hii unaipata hospitalini tu ama mpaka lazima uende kwa bingwa?
Vipimo vinavyofanyika vichache vinapatikana katika hospitali za kawaida, kwa mfano ultrasound, kuangalia mkojo anaweza kupata, lakini unapokwenda kwenye vipimo vya ziada kama kipimo cha damu kinaitwa PSA, hivi lazima uende kwenye hospitali ambazo kuna hao mabingwa na vipimo hivyo vipo.
Katika maisha yako yote ushatibiwa watu wangapi?
Maisha sio yangu yote, maisha ya profession, maisha ya taaluma hii nilionayo kwa kweli ni maelfu.
Siwezi kukumbuka ni wangapi, lakini maelfu.
Kama wewe umetibia maelfu, maanake ni tatizo kubwa kwenye jamii.
Kwa kweli ni tatizo kubwa katika jamii yetu, hasa kwa watu wanaume ambao wana umri kuanzia miaka 60 na kuendelea. Wengi wana tatizo hili.
Kwa hiyo ushauri ungewapa ni nini?
Ushauri mkubwa ni kwamba unapoona mwanaume yoyote umefika miaka 40 na katika familia kuna historia ya baba alipata shida kama hii, anza uchunguzi mapema. Anza uchunguzi mapema ili usije ukajikuta unaenda hospitalini katika ugonjwa umekomaa unaoambatana na madhara ya ugonjwa. Kama nilivyosema hapo awali, inaweza ikaleta athari pia hata kwenye figo.
Sasa daktari, kama ugonjwa uko katika mazingira hayo na unaweza kuleta hatari kwenye figo, na kwamba wanaopata ni vijana kwa sababu ya tabia na watu wazima kwa sababu ya umri. Je, kuna sera yoyote ya kitaifa ambayo inashughulikia matatizo haya kama tatizo la tezi dume, ama nyinyi mnakwenda wenyewe kiutaalamu tu?
Kwa sera kama sera maalum mpaka sasa mimi sijaisikia na haijawahi kuwepo kwamba hapana. Kuna kipindi fulani tu ambapo miaka ile Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4,
Ya nne, Jakaya.
wakati amerudi kutoka katika matibabu, aliwahi kuliambia taifa kwamba nini alichokuwa anaumwa na matibabu aliyoyapata. Hii ilileta uelewa na mwamko mkubwa sana kwa wananchi na ikapelekea wananchi wengi kutafuta huduma za matibabu. Sasa hivi hata kijana akifika miaka 40, 45 wanakuja wasema, bwana, hebu nicheki, je, tayari au bado? Alitusaidia sana yeye kama binafsi. Hata sisi kwa kweli tulishukuru kwa mchango wake mkubwa aliotupatia sisi madaktari wa mfumo wa mkojo. Aliweza kutuamshia ari kwa jamii yetu hapa nchini na mwamko mkubwa wa kutafuta matibabu. Lakini kimsingi kwamba kuna sera yoyote maalum kwa ajili ya kufuatilia wagonjwa hawa bado sijaiona. Na ni wagonjwa ambao katika hospitali yetu wanabeba zaidi ya 50% kwa wagonjwa wa matatizo haya ya mfumo wa mkojo, wao wanachukua zaidi ya 50% kwa matatizo ambayo tunayaona. Kwa tatizo ni kubwa.
Linawakumba wanaume tu, lakini
Hili ni la wanaume tu, akina mama sio la kwao.
sio la kwao.
Sio la kwao. Japo nao wana matatizo yao tofauti ya mfumo wa mkojo.
Sasa nikuulize labda kitu cha mwisho, hakuna dawa za kienyeji zaidi ya dawa za ambazo zinatoka viwandani?
Dawa ambazo tunazitoa sasa hivi ni kweli kama unavyosema ni za viwandani, synthetic, lakini pia kuna baadhi ya dawa ambazo ni herbal, hizo za mitishamba ambazo zimetengenezwa sasa katika mfumo huu wa kitaalamu kama zingine. Kwa mfano, kuna dawa inaitwa Saw Palmetto. Huu ni mmea unaopatikana Australia pamoja na Marekani, lakini umetengenezwa katika mfumo wa vidonge au capsule na unatumika hata ukienda kwenye maduka zipo hizo dawa. Lakini pia hapa nchini kwetu pale chuo kikuu cha sayansi Muhimbili, kwenye idara ya wanaita traditional medicine nadhani dawa asilia, pia wanatengeneza dawa zinaitwa Procana, na zenyewe ni za miti, lakini wamezi modify katika mfumo wa capsule. Na pia NIMR pia wana hizo herbal wanazitoa. Baadhi ya wagonjwa wakija wanakuambia nilikuwa NIMR nimepata dawa, mwingine nilikuwa pale Muhasi traditional medicine nimepata dawa. Kwa zipo. Sijajua sasa hawa wenzetu ambao wanafanya tiba zao asili huko wanawatibu vipi, lakini kwa mfanano huo maeneo hayo mawili unaweza ukapata hizo tiba.
Kwa kumalizia kipindi chetu, unaweza ukatushauri nini sisi tuliokuwa watu wazima, na unaweza kutushauri nini vijana, na unaweza ukashauri nini taifa?
Kwa vijana, ushauri wangu ni kwamba wajitahidi, kwa yake ni rika ambalo liko active sana kwenye mambo ya kujamiana. Wao wajitahidi kwamba kujamiana kwao kuwe salama, Ili wasiweze kupata magonjwa yanayoambatana na kujamiana. Kwa kufanya hivyo wataepuka kupata matatizo ya tezi dume katika umri mdogo. Kwa watu wazima, kama wewe mzee Beda hapa, umri ukifika basi ni vizuri kuwa karibu na hospitali kwa ajili ya kufanya uchunguzi hata kama dalili hazijaanza, ili kuweza kupata ushauri na pengine tiba mapema kabla tatizo halijakuwa kubwa. Na ikumbukwe kwamba kwa umri huu wa miaka 60 na kuendelea, tezi dume liko limegawanyika maeneo mawili. Wako ambao wanaweza kupata yenye saratani na wako ambao wanaweza kupata isiyo na saratani. Sasa ili kuyabaini haya lazima kuwahi hospitalini mapema. Hasa hasa tezi dume yenye saratani, bako baadhi hawana dalili yoyote ya matatizo ya kukojoa. Nakuta anakojoa vizuri, kila kitu kiko sawa. Haiweza kuwa na shida tu, labda mgongo unauma sana au pengine upungufu wa damu. Sasa akija akifanya vipimo, daktari abaini kwamba hivi vyote sio sababu, sababu ni tezi dume. Kwa akiwahi mapema ni rahisi pia kupata matibabu ya kupona kabisa, kwa sababu saratani ukichelewa utapata tiba shufaa kwa maana ya palliative care, lakini ukiwahi unapata matibabu ya kupona kabisa. Taifa kwa ujumla, basi tuambiane, tupelekane hospitali pale inapobidi. Kila mmoja awe balozi kwa mwenzake. Vijana wawe mabalozi kwa kuambiana kuwa na ngono salama ili wasipate matatizo ya kujamiana, lakini pia kwa watu wazima wakumbushane kwenda hospitalini. Unapokaa kwenye vijiwe vya kahawa kama hivi, wewe umeshapima hii, basi akumbuke kukumbushana kupima. Kwa pamoja tutaweza na tutadhibiti ugonjwa, tutakuwa taifa lenye afya na maendeleo yatakuja, kwa sababu maendeleo yanaanza na mtu mmoja, ngazi ya familia, hatimaye taifa kwa ujumla, uchumi unakuwa.
Natumaini umesikia na umeelewa nini kilichozungumzwa leo na mtaalamu wetu. Ametutoa hofu kuhusu ugonjwa huu. Wewe mwenye umri kama kwangu mimi zaidi ya 60, nenda hospitalini kapime. Kuna matatizo mengi yanayotukabili. Na wewe uliyekuwa kijana unanitazama, nenda hospitalini, lakini la maana acha ngono zembe. Mpaka wiki ijayo, bye bye. Karibu Beda Msimbe TV.